Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wizara ya Afya nchini Kenya imetangaza ongezeko la wagonjwa 15 wapya waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufikisha jumla 296 ya watu wanaougua COVID-19 nchini humo. Wagonjwa 11 ni raia wa Kenya na 4 ni raia wa kigeni ambao walikuwa miongoni mwa watu 545 waliofanyiwa vipimo vya kubaini ikiwa wana virusi vya ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Akizungumza na wanahabari Jumanne, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Mercy Mwangangi amesema visa 7 vya maambukizi vilirekodiwa Mombasa, pwani ya Kenya, 6 mjini Nairobi na viwili katika mji wa kaskazini mashariki mwa Mandera. Hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa amesafiri, alisema na kuongeza kuwa watu 6 kati yao walikuwa karantini na wengine 9 walipatikana kupitia mkakati wa serikali wa kuwatafuta watu wanaoshukiwa kuwa na maambukizi baada ya kutangamana na watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi. Dr. Mwangangi pia ameagiza kuwa watu 5 zaidi wametolewa hospitali baada ya kupona na kuongeza idadi ya watu waliopona kutokana na virusi vya korona kufikia 74. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.